Pamoja na vyombo vyao vya kupigia ngoma, vinanda na vinubi na matoazi, wavipige kwa sauti kwa furaha. Wakaliingiza sanduku la Mungu na kuliweka katikati ya hema aliyoipiga Daudi kwa ajili yake. Wakatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani mbele ya Mungu. Na Daudi alipokwisha kuitoa sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya amani, akawabariki watu kwa jina la Bwana. Neno la Bwana. Tazama, tulisikia habari zake katika Efrata, katika bonde la Helialimu tuliona, na tuliingia katika maskani yake, tusujudu penye kiti cha kuwekea miguu yake. Makuhani wako na wavikwe haki, watauwa wako na washangilie kwa ajili ya Daudi mtumishi wako. Usiuturudishe nyuma uso wa masia wako. Kwa kuwa Bwana ameichagua Sayuni, ameitamani ikae ndani yake. Hapo ndipo mahali pangu pa raha milele, hapo nitakaa kwa maana nipatamani.
Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto.
Uharibikao atakapovaa kutoharibika,